Nyahururu Rumuruti Road remained barricaded for the better part of the day as angry residents of Jebi Township took to the streets demanding justice for a middle-aged woman who was brutally murdered under unclear circumstances. Now, 23-year-old Susan Nyambura, aka Maggie, went missing on October 19th this year, only for her body to be discovered later on in a maize plantation. This prompted the unrest. Now, the irate residents who are decrying a rise in insecurity in the area are, in the meantime, blaming the authorities for what they are calling laxity in pursuing that particular matter.
The murder of 23-year-old Susan Nyambura, popularly known as Maggie, has sparked protests at the Nyahururu Rumuruti Road. Irate locals took to the street and lit bonfires in calls for justice.
Maggie ni yatima. Maggie ana wazazi, ni kama yatima kama mimi. Na Maggie hujihasulia vibarua zake huku. Maggie kupotea ati saa nyingine ya 20 something tunaambiwa Maggie ako kwa mahindi. Gai woye. Alafu unaona polisi unaenda huko. Maggie ako na 23 years. Sasa hizi tuko hapa tukia demand justice ya Maggie. Juu mimi sijui kama kesho ni mimi nitakufa.
Kenya inaniuma tu ni kifo ya Maggie. Juu alikuwa wa karibu sana. Na alikuwa msichana hana mambo mingi. Alikuwa tu msichana wa mambo, hakuwa na maneno.
Nyambura went missing on October 19th, with her body being discovered later in a maize plantation, with preliminary investigations pointing to sexual assault before she met her unfortunate demise. The community is accusing the local security agencies of laxity in action, with several unresolved murders being reported in the area.
Huku Jebi wanaume wameuawa, wanawake wanarapiwa, wanaume wanafanyiwa sodomization na hakuna haki huwa inatendeka. Tukienda kwa polisi, polisi hawafuatilii mambo, tunaambiwa watu inafuatiliwa, hatujaisikia kuna mtu ameshikwa kwa sababu ya hizo mambo.
Nasema justice kwa Maggie, na tunasema kama justice kwa Maggie haitapatikana, tutafanya maandamano kutoka leo mpaka ile siku justice itapatikana. Tunataka serikali ifanye kazi, ishike huyo mkora.
Wanaume wengine kama wawili ama watatu wameuliwa hii Jebi, hakuna kitu imechukuliwa. Tunashikiwa mambo yenye haina maana, lakini yenye iko na maana hatushikwi.
People have already recorded statements with the police as investigations continue. Separately, a recklessly driven police vehicle collided with a motorbike operator who died on the spot at the Kosoyo Junction along Kabarnet Marigat Road, leading to unrest among the locals. The locals have been raising concerns over recklessly driven government vehicles in the area, calling on the relevant authorities to intervene and prevent further carnage.
Serikali ifuatilie hii maneno kwa undani ili haki itendeke. Yule ambaye alihusika kwa mambo haya aweze kuchukuliwa hatua ile inafaa, kwa sababu hii ni mambo ambayo maisha hawezi rudi vile ilikuwa.
Kijana hajafanya chochote, kijana alikuwa hustler na kijana ako na watoto yake. Sasa sina shangaa kama viongozi, hii kijana, watoto ya hii kijana ataishi namna gani? Na sina taka haki katika serikali yetu.
Hatua itachukuliwa, hatua itachukuliwa kwa sababu hii gari ilikuwa inatoka upande wa Marigat ikielekea town hapa, na kijana naye alikuwa anaenda shughuli zake kutoka town kuelekea upande wa Tenges. It's quite unfortunate. Tunajua hakuna pole ambaye inaweza rudisha uhai wa huyo kijana.
Yusuf reporting for Easy Friday.